Karibu mpenzi mtazamaji wa Star Extension East Africa. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Swear. Karibu katika kipindi kizuri kabisa cha The Mic Talk Time. Na leo hii itakuwa na mada nzuri kabisa ambayo naamini kwako mzazi ama pia wewe mtoto ambaye unatutazama wakati huu hapa utakwenda kupata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Basi ungana na mimi napotoka hapa na kwenda kumtembelea ndugu yangu ambaye leo hii tutakwenda kufanya naye interview nyumbani kwake. Huyu anaitwa Edison Emmanuel, mtumishi wa Mungu. Utakwenda kusikia mambo mengi mazuri kabisa ambayo yatakufanya kwako wewe mzazi basi uweze kupata maarifa mengine ya kuweza kujua namna gani unavyoweza kuilea familia yako ama watoto wako. Basi ungana na mimi mpaka mwisho nitakapokuambia bye bye. Ya, karibu mpenzi mtazamaji wa Star Extension East Africa. Kama nilivyoweza kuambia kwamba leo nitamtembelea mtumishi wa Mungu ambaye ni Edison Emmanuel. Yeye pia ni kiongozi wa kanisa, ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo tutakuwa na jambo ambalo tunalizungumza hapa ambalo linahusiana na wazazi na watoto kiujumla. Kwa tutakwenda kujifunza mambo mengi sana kupitia kwa huyu ndugu yangu hapa. Majina yangu naitwa Emmanuel Paul Swear. Kwa unayo utakwenda kumsikia anaitwa nani, alafu usitoke katika TV yako ili uweze kujua ni kipi ambacho leo tunakwenda kuzungumzia, lakini pia kitakuwa ni mojawapo ya wewe kuweza kupata maarifa ya kuweza kujua namna ambavyo tunaweza tukawalea hawa watoto. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Labda pengine watazamaji wangetaka kujua we ni nani?
Okay, kwa majina yangu ndugu msikilizaji, ninaitwa Edson Emmanuel Masesa.
Ndio.
Ni mzee wa kanisa, ni kiongozi katika familia ya Mungu.
Ndio.
Najitahidi kuongoza watu ili kuhakikisha kwamba katika maadili ya kimungu zaidi.
Okay. Nafikiri umeweza kumsikia majina yake anaitwa nani. Ameweza kujitambulisha vizuri kabisa. Labda sasa pengine tuweze kuingia katika topic yetu ama mada yetu ya siku ya leo.
Ndio.
Ndugu yangu Edison, tunataka tuzungumzie swala la nafasi kwanza ya mzazi kwa mtoto, lakini pia mtoto ama watoto nafasi yao kwa wazazi.
Ndio.
Pengine jambo hili kwako wewe unaweza ukamwelezaje ndugu yetu mtazamaji ambaye anatutazama?
Okay, sawa. Hii ni mada ambayo kama msikilizaji, kama alivyokuja kuitambulisha ndugu yangu Emma po hapa kwamba tunataka tuzungumzie nafasi alionayo mzazi kwa watoto wake na nafasi sasa walionayo watoto kwa wazazi wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii imekaaje?
Ndio.
Kwamba kila mmoja ana wajibu kwa mwenzake.
Ndio.
Kwa mfano, unaweza kuona mtoto ana wajibu ambao anapaswa kumfanyia nani? Mzazi wake.
Mzazi, ndio.
Lakini sio mtoto tu, kumbe tunaona kwamba pia mzazi naye ana wajibu ambao anatakiwa kumfanyia mtoto wake, japokuwa ni mtoto, lakini tayari kuna wajibu ambao anatakiwa aufanye kupitia mtoto.
Ndio.
Umeona?
Labda pengine mtazamaji anaweza akawa anachanganyikiwa kidogo, anashindwa kujua.
Ndio.
Umezungumza kwamba mtoto ana wajibu wa mambo fulani kumfanyia mzazi, lakini pia mzazi kumbe ana wajibu wa mambo fulani kutimiza kwa mtoto wake.
Yeah. Ndio. Yeah.
Labda pengine ungeanza kwa mzazi. Mzazi kuna mambo yapi ambayo anatakiwa yafanye kama mzazi kwa mtoto?
Okay.
Ndio.
Kabla tujaendelea sana, ningependa tujaribu kuangalia rejea fulani katika Biblia, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo lazima tupate rejea kutoka katika maandiko, alafu then tutafafanua nini maana ya wajibu wa mtoto kwa mzazi na nini maana ya wajibu wa mzazi kwa mtoto.
Ndio. Ndio. Kwa mtoto, ndio.
Kwa mfano, Mtume Paulo ameandika katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ukianzia mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kuna mchanganuo wa wajibu hizi mbili, tutakwenda kuzifafanua tu, mtazamaji utaelewa vizuri. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Halafu anaambiwa huu ni wajibu wa nani? Wa mtoto.
Wa mtoto.
Anatakiwa kumfanyia nani? Mzazi wake.
Mzazi, ndio.
Kwamba wajibu mmojawapo ni kwamba anatakiwa kumtii.
Kumtii, ndio.
Halafu anaambiwa waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Ndio. Ndio.
Kwa tumeona kwamba Kuna wajibu wa kumtii mzazi na kumheshimu mzazi.
Ndio. Ndio.
Huo ni wajibu anaopaswa kuwa nao nani?
Mtoto.
Mtoto anamfanyia mzazi wake.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kuanzia sura ile ya mstari ule wa 3 anasema hivi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Ndio.
Anaambiwa mtoto.
Ndio.
Katika mstari wa 4 kuna wajibu sasa wa mzazi kumfanyia mtoto.
Sawa sawa.
Anaposema hivi, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Kumbe kuna kitu kinaitwa kutokumchokoza nani? Mtoto, lakini badala yake unaambiwa kwamba umlee.
Ndio. Ndio.
Kumbe kuna jukumu la kulea mtoto.
Ndio.
Anahitaji labda kaishiwa nguo, baba ndiyo kazi yake, maana ndiyo mlezi.
Ndio. Ndio.
Anahakikisha wajibu kwamba mtoto wake amekaa sawa, hatembei tako moja liko nje, anapokuwa shuleni hapungukiwi karo ya shule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo ni wajibu.
Ndio.
Mtoto akifukuzwa shule, jua kwamba baba ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa mtoto, maana ni wajibu wa mzazi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mtoto kaambiwa anatakiwa kuwa na heshima na adabu kwa wazazi wake.
Ndio.
Sema waheshimu baba na mama yako.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa huu ndio wajibu.
Ndio.
Kazi ya baba ni kuhakikisha anawalea watoto, lakini kazi ya watoto ni kuhakikisha wanatii.
Ndio. Ndio.
Ukimwambia mtoto fuata pipi dukani au mafuta au fuata kiberiti au fuata chumvi, akasema mimi siendi, huyu mtoto hajui wajibu wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe wajibu wake ni kufanya nini? Ni kutii.
Ni kutii.
Yes.
Okay, sawa. Kwa hiyo hebu unafikiri labda ni kwa nini sasa baadhi ya watoto wanakuwa hawatii wazazi? Yaani chanzo ni nini yani? Kwa sababu katika jamii yetu ambayo inatuzunguka sio kweli watoto wote wanawatii wazazi wao. Unafikiri tatizo ni nini hasa?
Okay, hapo mimi naweza kusema inategemea.
Ndio.
Cha kwanza, Biblia imesema waleeni watoto, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ina maana kuna malezi ni nini?
Ndio.
Malezi ni pamoja na kumfundisha mtoto adabu.
Ndio.
Kuna familia zingine ambazo kiukweli unakuta mtoto yuko peke yake, baba huyu hajui mtoto amerudi nyumbani saa ngapi, yaani anakuwa hana ule muda wa kumfundisha maadili mtoto, kwa sababu mtoto kama mtoto anapozaliwa anategemea huyu baba anamwekea kitu gani kwenye akili yake.
Ndio. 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 Ndio.
Hilo ni la kwanza. Kwa mtoto anaweza kakosa maadili mazuri kwa sababu baba hajui wajibu wake kwa nani? Kwa mtoto.
Kwa mtoto, okay.
Maadili yanapotea, mtoto anakuwa anadharau.
Ndio.
Kumbe shida ni kwamba mzazi kama mzazi alishindwa kumlea mtoto wake, kumfundisha njia inayopaswa.
Ndio.
Hiyo ni moja. Lakini pia kwa sababu mtoto pia anaweza kawa na kitu nyuma yake, labda roho fulani, spirit fulani ambayo inaweza kumtembelea mtoto.
Ndio.
Hili nalo ni somo pana fulani, lakini japokuwa tunajaribu kugusia juu juu.
Ndio.
Kuna watoto ambao wanavamiwa na nguvu za giza. Nguvu za giza zinaweza kumsababisha pia mtu akawa na hali ya kutokutii, hata kama baba anamfundisha mtoto wake vizuri, anampa maadili mazuri, lakini huyu mtoto ghafla anaingiliwa na roho nyingine, anashindwa kujua wajibu wake kwa mzazi wake ni, hata kama amefundishwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa sosi kubwa inaweza kuwa ni malezi menyewe au mtoto amepata roho nyingine inayomnyemelea nyuma yake ambayo ni nguvu za giza.
Sawa sawa. Ndio. Labda pia tumeona pia kuna huu utandawazi. Unajua utandawazi pia umekuwa umepanuka.
Ndiyo.
Je, ni kweli utandawazi nao unapelekea labda mtoto kuweza kukosa maadili mazuri kwa wazazi?
Nachokijua ni kwamba inawezekana, inawezekana, lakini sababu kubwa,
Ndio. Ndio. Ndio.
ndugu yangu, kama ungeelewa neno la Mungu lilivyosema, kumlea mtoto katika njia ipasayo, njia ipi?
Ndio. Ndio.
Utandawazi unapotokea, unakuta mtoto ana maandalizi na utandawazi.
Ndio.
Kila anachokiona, nimewahi kukutana na mtoto mwingine ambaye kila anachokiona lazima amuulize baba yake au mama yake, baba, nimeona kuna kitu fulani, je, kile kitu kinafaa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu tayari kashajengewa basic na mzazi wake huku mapema.
Ndio.
Lakini kuna mwingine ambaye hajajengewa basic nzuri kimaisha, akiona kitu hata kabla mzazi wake hajamuuliza ameshakurupuka nacho kile kitu.
Ndio. Ndio.
Kaona watoto wanacheza labda kwa mazingira fulani ambao watu hawaja maadili mazuri, nataka yale maadili yalete wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Sasa kazi yako wewe mzazi ni kukemea kwamba bwana, hii tabia hii kwetu wala tuifanyi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakubali kabisa kwamba utandawazi unaweza ukachangia kumharibu mtoto, lakini nategemea familia hii sasa wanajua wajibu wao kwa mtoto. Ndio maana tunaelezea jinsi ya kujua wajibu wako kwa mtoto.
Ndio. Kwa hiyo labda Bado kidogo niko hapo kwenye habari ya utandawazi, kwa sababu tumeona leo hii kuna TV, kuna vitu vingi.
Ndio.
Unaweza kukuta mtoto anaangalia vitu ambavyo sio kwa lika lake na umri wake, ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba huyu mtoto vinapelekea kuasiri akili yake ama ufahamu wake. Labda pengine hilo na yenyewe unalizungumziaje hapo?
Tuwekane sawa tu hapo, tuwekane sawa.
Ndio. Ndio.
Fikiria mtoto anakuta labda picha ambazo labda pengine hazifai, hazina maadili kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Ile TV umeinunua mzazi ni sawa, na sisemi kumiliki TV au kuangalia utandawazi ni vibaya, lakini ukamkuta mtoto wako amejikita katika nini?
Ndio. Ndio.
Kuangalia vitu vile ambavyo labda picha za ovyo.
Ndio. Ndio.
Ni nani, tuulizane tu kwamba ni nani anayepaswa kumwambia hizi picha hazifai, kama sio jukumu lako wewe mzazi kumwambia mtoto?
Ndio.
Na mtoto unachomfundisha nacho huwa kinakaa ndani ya kichwa chake. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba mfundishe mtoto njia ipasao, maana hataiacha hata atakapokuwa namna gani mzee.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba mtoto wewe una jukumu la kumwambia hii picha au hii movie unayoiangalia haifai.
Ndio.
Kwa hiyo naomba mzime TV au pengine mbadilishe channel.
Ndio.
Lakini ukimwacha tu kwamba siku hizi ni utandawazi, ataangalia yale, ataangalia picha za ovyo kabisa, wakati mwingine ambazo hazifai katika jamii, atazijaza kichwani.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku utashindwa wewe umsaidieje yule mtoto, kwa sababu hukumuonya mapema kumwambia bwana, hii picha haifai.
Ndio.
Channel ya kuangalia, angalia katuni hizi nafaa, hizi usiangalie, ni jukumu. Ndio maana unaitwa wewe mlezi.
Okay, sasa tumeona kwa upande wa watoto, tumeona wajibu wa mtoto ni nini kwa mzazi.
Ndio.
Labda sasa pengine turudi kwa mzazi sasa. Mzazi wajibu wake ni nini sasa? Kwa sababu pia tumeona kuna baadhi ya wazazi wanashindwa kutimiza wajibu wao kwa watoto, si ndio? Tumeona pia kuna baadhi ya wazazi ambao wanatelekeza familia zao, si ndio?
Ndio, ndio.
Na hii ndio inapelekea kuwa na watoto wa mitaani, si ndio?
Ndio.
Ambapo taifa la kesho linapotea. Pengine sasa hicho katika kipengele cha mzazi, unaweza ukakizungumziaje wewe ukiwa pia ni mtumishi wa Mungu?
Kwamba mzazi anashindwa kumlea mtoto au kutimiza wajibu wake.
Kutimiza, ndio, ndio.
Okay. Lakini kweli mambo tunayaona yanatokea.
Ndio.
Kuna watu wametelekeza familia zao, wengine baada ya kuona mambo yamekuwa magumu wanazitelekeza, aidha baba anamwachia majukumu mama, huyu baba yeye anaondoka na anaenda labda kwa sababu zote zile, labda ugumu wa maisha na vitu vingine vyote vile.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mimi nadhani pale cha kusema kwanza niseme hivi, labda cha mno zaidi ni kutoa ushauri, kwa sababu ukiwa mzazi jua kwamba Mungu amekuamini kupatia familia hiyo, anajua unaweza kuitunza.
Ndio. Ndio.
Inapotokea umeitelekeza, jua kwamba tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa na shida. Ndio matatizo yake haya tunayaona leo, maadili kuporomoka, kwa sababu watoto wa mitaani wanakuwa wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si kwamba mitaa inazaa. Ukisikia mtoto wa mitaani sio kwamba wamezaliwa na mitaa.
Ndio.
Hao watoto wana wazazi wao.
Ndio, ndio.
Lakini tu kwamba kumbe, kwa nini tunaita wa mitaani? Kwa sababu wanaonekana mitaani na hawana sehemu ambayo labda inawahifadhi salama.
Ndio. Ndio.
Sio mitaa inazaa, hapana.
Sawa sawa.
Wanaozaa ni wazazi, lakini wazazi wanashindwa kuwalea.
Ni wazazi. Ndio.
Labda hapo cha kusema, kwa nini ushindwe kuwalea watoto?
Ndio.
Sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini kikubwa zaidi nataka nikushauri mzazi ambaye unanisikiliza kwamba haupaswi kuikimbia familia. Lakini mzazi yoyote ile ajue kabisa, atambue kwamba Mungu amemwamini kumpatia familia ile, kwamba anaiweza.
Ndio. Ndio.
Vingine huwa ni ile hali tu ya kubabaika tu na babaika mwenyewe. Kama Mungu akupa familia, ina maana Mungu anaweza kukusaidia jinsi ya kuihandle familia yako, uitunze vipi, uikee namna gani familia yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakuna haja kukimbia, tulia hapo hapo, Mungu atakupa njia ya kufanya.
Labda pia pengine okay, umeongea na mzazi, kuna mtoto pia ambaye anatutazama.
Yeah.
Pengine mtoto unamwambiaje pia huyo ambaye?
Mtoto nataka nimshauri kitu kimoja kwamba wewe haujachagua uzaliwe na mzazi gani, na hakuna mtoto ambaye huwa anachagua familia kuzaliwa nayo, lakini kila mtoto anajikuta yuko katika mazingira yale ambayo alionayo, bila kutegemea, bila kuyapigia kura, wala bila kuchagua kwamba bwana, mimi labda nataka niwe familia fulani.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio.
Hapana, unashtukia uko na mzazi mwembamba, mnene, mfupi, mrefu, wa aina gani, ana kibiongo hana, yule ni mzazi wako.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Haujapiga kura, haujachagua. Kwa elewa hivi, Mungu alipenda uwe katika hiyo familia.
Sawa sawa. Ndio.
Maisha yote ambayo mnapitia pale, jaribu kuyachukulia kwamba hayo ndio maisha ya nyumbani kwenu.
Ndio.
Uwasikilize hao wazazi waliokuleta duniani, maana Mungu amewaamini ili wakutunze wewe kama mtoto.
Ndio. Ndio.
Kwa wasikilize, uwatii, haikutuma kitu, usiwe mbishi, ili upate heri kama tulivyosoma katika Biblia.
Ndio. Sawa sawa.
Maana kutokumtii mzazi ni kujitafutia laana. Kwa hiyo tulia na wazazi hao ambao Mungu amewaamini kukupatia, itapendeza sana.
Sawa sawa. Ndio. Yeah. Ninashukuru sana na nafikiri tu mtazamaji umeweza kuelewa na umeweza kupata cha kuweza kujifunza.
Yeah.
Ameweza kupambanua vizuri, lakini pia ameweza kufanya hitimisho lake zuri kabisa. Pengine sasa ndugu yangu, kabla tujaweza kutoka hapa ama pia mimi kutoka na kuweza kuendelea na majukumu mengine,
Ndio.
kuna semi nyingi sana ambazo zinazunguka katika jamii yetu, si ndio?
Ndio.
Pengine wewe ni usemi gani ambao unaupenda lakini pia una maana ndani yake?
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa, asante.
Eh?
Semi ziko nyingi, ziko nyingi sana, na inaweza kafika mpaka nikasema, lakini usemi ambao naona ni wa maana sana tukilinganisha na mada yetu hapa, kuna usemi mmoja huu unaosema kupambana na hali yako au pambana na hali yako, pambana na hali yako.
Ndio. Usemi unaitwa pambana na hali yako. Ehe, labda pengine una maana gani huu ambao mpaka wewe umefika kusema kwamba huu ni usemi ambao mimi kiukweli ninaufurahia, lakini pia ndani yake una ujumbe?
Ndiyo. Ni kwamba kila mmoja ana hali yake
Ndio.
au ana nafasi yake katika maeneo fulani au position fulani kimaisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe kama una position fulani labda ya hali ya juu, hawezi ukasema uishi position ya hali ya chini, au kama wewe una hali ya chini huwezi ukataka uishi maisha ya juu.
Ndio. Ndio.
Kwa hali hiyo hiyo ulionayo, fight katika hiyo hali ulionayo, upigane na hiyo hali, unatoka katika hali ulionayo.
Ndio. Yaani pigana uhakikishe unatoka katika hali ulionayo. Ndio.
Kama ni ya chini, basi pambana hivyo hivyo mpaka ufike mahala ambapo utatoka. Usikate tamaa.
Ndugu yangu, asante sana mtazamaji wa Star Extension East Africa. Naamini umeweza kuelewa zaidi kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Edison Emmanuel. Ameweza kupambanua kiundani zaidi. Mimi nafikiri umeweza kupata cha kujifunza. Lakini kwako wewe mtoto ambaye pia umeweza kutazama, naamini pia umeweza kupata kitu ambacho kitaweza kusimama katikati ya maisha yako. Kwa mimi ninashukuru sana, niwatakie hadi wakati mwingine. Bye bye. Naamini umejifunza mambo mengi sana. Ninaamini hata we mtoto umeweza kupata kitu ambacho kitakusaidia katikati ya maisha yako. Kwako mzazi umeweza kujifunza mambo mazuri sana yanayohusiana na namna kuweza kumlea mtoto. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu hadi wakati mwingine. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Swea kutoka East Africa. Bye bye.